Ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 478 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wizara ya Kilimo katika mwaka wa fedha 2023/24 inaendelea na taratibu za kukamilisha ujenzi wa soko la kimkakati lililokuwa chini ya mradi wa DASIP lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime eneo la Sirari katika kijiji cha Remagwe. Mwezi Disemba mwaka 2023 zabuni kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa soko hilo ilitangazwa na mzabuni amekwisha patikana. Aidha, zabuni kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo ipo katika hatua ya upekuzi. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea kukamilisha ujenzi wa soko hilo katika mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, kukamilika kwa ujenzi wa soko hilo utawezesha kuendeleza biashara ya mazao ya mahindi na mchele katika maeneo ya mpakani hususan nchi ya Kenya.
Mheshimiwa Mwita Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, hili soko ni mkombozi wa wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara na kanda ya Ziwa. Ni la kimkakati, liko mpakani na mazao yote yanapotea na hasara kwa wakulima. Ningependa kujua kwa nini Mheshimiwa Naibu Waziri hakutaja kiwango cha fedha ambazo zinatumika kujenga soko hili, tuone ukubwa wa soko litakalojengwa kwa scope hiyo ambayo nimehitaji hapo. Swali la pili, upekuzi umeanza kufanyika tangu Disemba mwaka jana mpaka leo. Je, utaisha lini ili ujenzi wa soko hilo uanze mara moja na watu wangu waweze kupata huduma ya mazao yao? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Sababu ya kutokutaja gharama ni kwa sababu ipo katika hatua ya upekuzi. Kwa hiyo ikishamaliza maana yake ndio tutakonfirm. Na hatua ya upekuzi huwa inafanyika kati yetu pamoja na ofisi ya AG ambao baada ya mkandarasi kupita tunapeleka kule kwa ajili ya mapitio. Kwa hiyo wakishajiridhisha baada ya mikataba then wanatuletea sisi, na wakishaleta maana yake sisi sasa mkandarasi tunamkabidhi site aanze kazi. Kwa hiyo jambo hilo tutalifanya mara baada ya kukamilisha hiyo taratibu. Ninaamini liko katika hatua za mwisho. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Justin Nyamoga, swali la nyongeza.